Alhamdulillahi rabbil alamin. Amara bi ta'atihi wa akhbara annaha sababu linnajati wassurur, wa naha anhu ma'siyatihi wa akhbara annaha sababu lilhilaki washurur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu البشير النذير والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى ولازموا الأعمال الصالحة وأكثروا من فضل الطاعات، فإنها سبب للنجاة من المهلكات العاجلة والآجلة. يقول الله تعالى: ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. Yunus. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunataka kuzungumzia kwa uchache fi bayani thamarati al-a'mali saliha, bayani ya kubainisha matunda ya mtu kufanya mambo yaliyokuwa mema. Ina maana mtu akifanya mambo mema nini atakipata? Kwa maana atakuwa hawezi kufanya mambo mema na akawa anayafanya mabaya ndani yake, la hasha, atakuwa anafanya mambo mema tu. Kwa hiyo tunataka kuelezea matunda yake kama Allah tabaraka wa taala alivyokuwa ameelezea. Watukufu wa Islam, katika swala zima la kufanya mambo yaliyokuwa mema, kwamba Allah tabaraka wa taala kwanza huyu mtu atamnusuru, thumma nunaji rusulana walladhina amanu kadhalika haqqan alaina nunji almu'minin. Na maana Allah anawaokoa mitume wake na wale pia walioamini. Kwa alafu hivyo hivyo ndiyo mwenyewe amesema ni haki kabisa ya kuwanusuru wale waliokuwa wameamini. Sasa mambo mema muda gani hasa mzuri wa kufanya? Yakulu Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema ya kwamba taarifu ila Allahi fi raha yaarifuka fi shidda. Mja anatakiwa afanye mambo mema kipindi ambacho yuko katika raha, yani mzima wa afya. Hapa ndio anatakiwa ajitahidi na mambo mengi yanayohusiana na ucha Mungu. Asali sana, asali sana sunna, asali afanye sana istighfari, afatoe sana sadaka na mambo mengineyo, kipindi ambacho ana nguvu, si mgonjwa. Ndio Mtume hapa anakuwa anazungumza namna hiyo kwamba ana al-abda idha taqa Allah wa hafidha hududahu wa raa huquqahu fi hali rakhaihi faqad ta'arafa bidhalika ila Allah wa sara bainahu wa baina rabbihi ma'rifatun khassa, kwamba huyu mja atakapokuwa anamcha Allah tabaraka wa taala na akahifadhi mipaka ya Allah na akachunga haki za Allah tabaraka wa taala, hali ambayo yuko vizuri, basi anasema kipindi hichi ndio amemjua Allah tabaraka wa taala, anakuwa yeye na Allah tabaraka wa taala maarifa yao, ule wathika wao unakuwa ni wa kipekee kabisa. Kwa hiyo faidha waka fi shida, shida ikitokea, fa inna Allaha yunjihi minha, Allah tabaraka wa taala anamuokoa kwayo. Kwa hiyo hilo ndio litakuwa ni jambo la msingi. Waman amila Allah bitaqwa, mwenye kufanya kwa ucha Mungu, wa taa fi hali rakhai, na akawa anamtii Allah kwa kipindi ambacho yeye yuko katika raha, amila Allahu bilutfi wal i'ana, Allah atamfanyia upole na atamsaidia fi hali shiddati, katika hali za shida zake. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Allah, mwenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala, basi yaj'al lahu makhraja, atamtakia, atamjalia yeye matokeo yaliyokuwa mazuri. Alafu wayarzuquhu min haythu la yahtasib, alafu huyu mwenye kufanya mambo mema ataruzukiwa kwa njia ambayo yeye haifahamu. Yani maana yake sio haifahamu kwamba haipo au haijulikani au hamna hapa duniani. Yani yale maisha yake yatakuwa yuko katika mikono Allah tabaraka wa taala, pasina kuwa na wasiwasi wowote. Kuna watu hawajaajiriwa, hawana mishahara, lakini huwa wanaendesha maisha yao mpaka watu wakawa wanatuhumiwa, wanaweza wakawatuhumu kwa wasifu tofauti tofauti. Bwana yule inawezekana hapana chuma ule.
Yarzuqhu min haythu la yahtasibu. Kwa hiyo hilo ndio litakuwa swala la muhimu kabisa la waja kuelewa juu ya ucha Mungu wa kumtii Allah tabaraka wa taala. Rawa, imepokewa na Yunus alayhi salam, lama daa fi batni alhuti qalat almalaika, imepokewa Nabiyullahi Yunus alipokaa yuko katika ndani ya tumbo la chewa, malaika walisema ya Rabbi, hadha sautu maarufu min biladi ghariba, ala, mbona tunasikia sauti yenyewe ni ngeni na katika miji pia ni geni, ili jambo hili limekuwaje? Faqala Allah, Allah tabaraka wa taala azza wa jalla akasema, ama taarifuna dhalika, kwani hamumjui? Qalu waman huwa, nani? Qala abdi Yunus, huyo mja wangu Yunus. Qalu abdu Yunus alladhi lam yazal yarfa'u Allahu amala mutaqabbila wa da'watu mustajaba, ambaye anafanya matendo yake mutakabila yenye wewe kuyakubali na dua zake zinajibiwa. Qala Allah, qala naam, qala akasema ndio sawa. Ya Rabbi, afala tarhamu ma kana yasnau fi rakha fatanjii min albala. Malaika wanafanya munakasha na Allah tabaraka wa taala, umuokoi kipindi ambacho ilikuwa anafanya mambo mema sana, kwa hiyo kipindi hichi balaa limemkumba, utaukamuokoa? Bala qala Allah tabaraka wa taala akasema, kama mlivyosema nyinyi basi na mimi ndio mja wangu yeye, basi angalia unamfanya nini Yunus. Qala rabbi, Allah akasema, Rabb, Allah akasema, fa amara Allahu alhut, akamwamuru chewa, fatarahu fil ara, akawa amemshusha kando kando ya bahari, kukawa hakuna matatizo yoyote. Kwa hiyo Dhihaki, wakala Dhihaki akasema Bun Qais, udhkuru llaha fi raha, watu bwana wamtaje sana na wamkumbuke sana Allah na wafanye mambo mema sana katika kipindi cha starehe. Inna Yunus, hakika Yunus alayhi salam, kanu yadhkuru llaha taala, Yunus ndio alikuwa anamtaja Allah muda huo. Falamma waqa fi batni lhuti qala Allah, kipindi alipotokea sasa akawa katika tumbo la chewa, Allah tabaraka wa taala akasema, akamwambia hivi, sikilizeni haya maneno, falaula annahu kana min almusabbihin, kama si tu kuwa, yani hiyo ndio muhimu, yani hiyo thimari ni amalu salaf, tuende pamoja. Falaula annahu kana min almusabbihin, kama si tu kuwa huyu Yunusi mwenye kunitaja mimi na kunisabihi mimi, basi kilichotaka kutokea kingekuwa nini? Lalabitha fi batnihi ila yaumi yubathun, lalabitha fi batnihi ila yaumi yubathun, angalikaa kwenye tumbo la chewa mpaka siku ya kufufuliwa. Ina maana mambo mema ni muhimu sana, ambayo waja wanatakiwa wakupie, wafanye katika dhahiri, wafanye katika siri, ili Allah tabaraka wa taala pale ambapo wanapokuwa wao wanahitaji sasa ndiyo yaweze kufanya kazi hayo mambo yao mema. Kwa hiyo hiyo ndiyo msingi ambao unasaidia. Kwa hiyo fa inna Firaun kana taghiya nasiya li dhikrillah. Kwa hiyo Firauni alikuwa ni mtu mwenye maasi, ataghia, amevuka mipaka, akawa amesahau kabisa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Adrakahu algharaqi, Allah akawa amemzamisha katika maji, akawa hana la kusema. Faqala Allahu taala alana qad asaita qablu wa kuntu min almufsidin, yani wewe Firauni sasa hivi ndio unataka kunisabihi mimi Allah tabaraka wa taala, hali ya kuwa uko mwanzo umeniasi mimi, alafu ukawa pia katika watu mafisadi. Kwa hiyo unaona vitu viwili tofauti baina ya Firauni na Yunus, kwamba Allah tabaraka wa taala maasi aina yoyote lazima atoe kisago. Kisago chenyewe kinakuwa sio kidogo, mpaka mtatafutana, yani huyu ukimwi au nini, hii ni AIDS au ni pressure au sukari, yani utakuwa wenyewe mnahangaika hangaika kutoa hayo maelezo, lakini Allah tabaraka taala atakuwa anashusha kisago chake ili watu waweze kupata matatizo kutokana na makosa yao. Kwa hiyo haya ndiyo maswala ya msingi kwamba wanadamu lazima waangalie katika hii dunia kabla umauti bado haujawashuka na hujawashukia. Utakapowashukia basi watakuwa watakapokuwa hawana cha kufanya, lakini itakapokuwa tayari wameshafanya mambo mema, hilo itakuwa kwao halina matatizo, kama Allah anavyosema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha walitanzuru nafsun ma qaddamat lighadi wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasullah. Hiyo tashbihi tena, Hana si tamthili. Wala takun ya ayyuhalladhina amanu taqullah, muogopeni Allah, walitanzuru nafsu ma qaddamat lighad, afu nafsi ifanye tathmini kwa mambo ya kesho. Wattaqullah, tena narudia, basi muogopeni Allah, inna Allah, hakika ya Allah khabirun bima ta'malun, ana habari kwa yale mnayokuwa mnayafanya. Halafu akatoa tashbihi, wala takunu kalladhina nasullaha, wala nyinyi msiwe kama wale ambao wamemsahau Allah, faansahum fanasullaha faansahumullah faansahum, wakawa wamemsahau Allah, anfusahum, na nafsi zao wamezisahau. Kwa hiyo ulaika humul fasiqun, Allah tabaraka wa taala watu kama namna hii anawaita ni mafasiki, sio waumini. Kwa hiyo inatakiwa tumjue Allah tabaraka wa taala katika kipindi kilichokuwa na starehe. Kwa hiyo shida na raha ni vitu viwili tofauti. Ajabu moja iliyopo katika visa hivi ninavyotaka kuvielezea sasa hivi, nacho ni maarufu watukufu wa Islamu, mutege masikio muone umuhimu wa kufanya mambo yaliyokuwa mema. Waliondoka watu watatu katika kipindi cha Bani Israeli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezea na kuambia masahaba. Kwa hiyo kilichotokea sasa, hata awahumul maut mabit ila ghari fadakhalu fanhadarat sakara min aljabali fasadat alaihimul ghar. Hasa hawa walikuwa safarini watu watatu. Kwa hiyo kilichotokea sasa, wakawa wakasema bana, hebu tuingie katika hili pango. Sasa walipoingia wote watatu, wa kwanza, wa pili, watatu tu likafunga. Kwa hiyo ikawa hawawezi kutoka mpaka walete tawasuli ya mambo yao mema. Ndio hiyo istithmari, yani iko wazi kabisa ujue kwamba kumbe mambo mema kuna muda yanaokoa na uokoaji wake sio wa kawaida. Kwa hiyo ilipotokea sasa sura hii, wakasema jamani, hapa sisi hatuwezi kuokoka. Kipindi hichi kwanza sio teknolojia kwamba kabisa mambo yasiyo IT hapa hamna gazeti hapa, wala hamna simu hapa, wala hamna matatizo yoyote tutakayoweza sisi hapa kupiga kelele alafu mtu akaje. Kwanza sisi tuko huku alafu mapolini na tuko sisi tu watatu. Kwa hiyo tufanye nini? Kila mtu sasa akafanya tawasuli ya mambo mema. Walipofanya tawasuli ya mambo mema, ndio Allah tabaraka wa taala akawa ameweza kuwapa unafuu. Basi wa kwanza anasema yeye alikuwa na baba yake mzazi na mama yake mzazi, ilikuwa anakaa nao, akawa anawahudumia, na wakati huo huo mkewe na watoto wake walikuwa wapo wapo, na mali zake pia alikuwa anazishughulikia. Anasema siku moja mali zikamhangaisha kidogo, akawa amechelewa kwenda kuwapa maziwa wazazi wake ili wanywe alafu walale. Inaonyesha hii ni jamii ya wafugaji. Kwa hiyo akakuta wameshalala. Sasa yeye baada ya kuta wamelala, hakutanguliza watoto ambao ni wajukuu wala ni mkewe, kwa sababu ana haki zake, wala mwenyewe pia, kwa sababu walinafsika alaika haqa, nafsi yako pia ina haki. Hakufanya hicho kitu, asema akaganda na maziwa yake mpaka yakageuka mtindi, lakini walipoamka wakawa wamekunywa. Asema baba, haya Allah tabaraka wa taala, haya niliyoyafanya haya, tawasuli ya mambo mema hii, mimi leo ndo nahitaji faraja yake. Anasema likasogea kidogo jiwe, wakapata faraja ya nusu. Ya maana yake yani wakitoa mkono wanahisi jua, lakini wao wenyewe hawawezi kutokea. Sasa huyo wa kwanza akafanya tawasuli ya matendo mema. Sasa wewe katika kichwa ingiza kwamba unayo mema, maana kila utakalofikiria jema inawezekana lina katika katikati. Sasa hapana, nilitaka kufanya kujenga msikiti lakini kidogo nikasitasita, lakini pamoja na kusitasita baadaye nilitoa pesa msikiti nikajenga, lakini Allah kanilipa kweli, hajanilipa. Wewe mwenyewe unaanza. Kwa hiyo maana yake unatakiwa utafute hasa kweli jambo jema kweli, ili ukishafanya yani unafanya kweli, kwa sababu jema sio kusitasita. Kwa hiyo wa pili katika hawa, yeye alikuwa na ndugu yake ame, yani binamu yake, anaweza akamuoa kabisa baba mkubwa na mdogo. Kwa hiyo kilichotokea akawa ana tijara zake, anafanya biashara zake. Kwa hiyo ikawa kuna matatizo yamejitokeza, akataka kuja kumuomba msaada tu ambao hata kitu kidogo aweze kujisaidia. Akamwambia sasa mimi siwezi kukupa mpaka kidogo tufanye tendo la ndoa ambalo mwanamke na mwanaume wanafanya kama waliooana. Hiyo mwanamke sasa hamna matatizo, mimi nimezidiwa, basi sina tatizo la hilo. Sasa walipofika kutaka kufanya lile jambo, mwanamke akamwambia maneno zaidi ya mawili tu au matatu, yaani maana sio mengi, ittaqillah, hivi tu, ittaqillah, muogope Allah. Alafu wala tafdhul khatimi ila bihaqi, hii pete usifungue isipokuwa kwa haki yake tu inayopaswa kufunguliwa. Hasa huyu jamaa, sikiliza sana jamaa anavyosema mwenyewe, anasema hivi: baada ya huyu mwanamke Kwamba yeye anasema sio alinisukuma na sio mimi nilimsukuma, yani mimi nilikengeuka nikayaogopa yale maneno na nikawa nimemwacha huru, na zile dhahabu na fedha nilizokuwa nimempa mimi ikawa nimeghairi, sikutaka tena, nalimpa kwa ikhlas kabisa, pasi na wasiwasi wowote. Kwa hiyo Allah, ili jambo mimi nilifanya kwa ucha Mungu. Asema pia wakapata faraja ya jiwe kutanuka kidogo, wakawa wanaweza kupitisha mkono wote au nusu ya kichwa, lakini akipiti chote. Ina maana tawasuli, huyu mtu wa pili kafanya jambo lake jema pia kwa ikhlas. Sasa kuna watu hapa utawaambia ittaqillah, anakwambia ittaqillah, mimi ndo wa kwanza kuzaliwa. Wewe unaniambia mimi ittaqillah? Kwa nini uniambia mimi ittaqillah wakati mimi ndo wa kwanza kuzaliwa? Yaani unaniambia mimi mche Mungu, mimi sijui kumcha Mungu. Au mwingine labda amekusanya Qurani yote, unamwambia ittaqillah, anakwambia ittaqillah ziko 19 katika Qurani. Yaani anakuonyesha kwamba yeye amezihifadhi hizo aya. Sasa mimi nakwambia ittaqillah kwa jambo hili. Nabii pia akaambiwa, ya ayuha nabii ittaqillah, ewe nabii mche Allah tabaraka taala, mche Mola wako, muogope Mola wako. Kwa nini wewe unanijibu majibu ya kishetani? Maana hapo unazitegemea haya, lakini majibu ya kishetani. Kwa hiyo unapoambiwa ittaqillah, maana yake unatakiwa wewe kumuogopa Allah. Sasa huyu anasema mimi Allah niliondoka katika mapaja yake kwa kukuogopa wewe Allah tabaraka wa taala. Je, zama hizi yani kila mtu yani afikirie mwenyewe. Kama huko watu kwa mambo ya kuliwati yamejaa tu, na huko sijui watu wanajigusa sijui, yani maana yake kamari ndio ziko, si usiseme. Je, yani ingalikuwaje? Kwamba sikaja mwenyewe bwana, sikaja mwenyewe bwana. Leo watu wanakwambia hivi, kaja mwenyewe bwana. Hata sasa hivi vitu vya kawaida vidogo vidogo tu, mtu anaweza akaokota simu, ajua kabisa hii simu ina mawasiliano kila kitu, akatoa laini, maana huyu ni mwizi. Anasema sasa nimeokota bwana. Sasa kuokota sio hivi, maana kwa simu ina mawasiliano na wenyewe, wapigia tu wape. Lakini ukiwa unaminya huo ni wizi. Kwa hiyo ndio masuala kama haya. Kwa hiyo anasema nikatoka kwa sababu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Sasa sijui kama watu wengine wangeweza kufanyaje. Tunazungumzia watukufu wa Islamu, tuende pamoja matunda ya kufanya matendo yaliyokuwa nyema, yaliyokuwa mema, maada sala, maada zaka, maada siam, kama hizi, maana hizi ni nguzo, hizi nguzo. Sasa yale ya ziada tu ndio tunayozungumzia hapa. Usiseme yes nafunga sasa ndio. Kuna watu wamekuja wanafunga tu alafu Ramadhani kisha wanapotea. Yaani tunapoteana kabisa, tunapoteana kabisa. Msikiti hawana mpango nao kabisa tena. Sasa huo wema kama huo, yani wao wataupata wapi? Ndio hawa Bani Israeli wanaelezewa. Ama mwisho wanakuambia kuna mtu mmoja alimwajiri saa jana ujara, alimwajiri mtu akawa anamfanyia kazi zake ile kuchunga wanyama pamoja na kuangalia angalia watumwa. Kipindi hicho kabla utumwa hujakatazwa, kwa sababu ni Bani Israeli, mtume ndo anaelezea Uislamu ndio umekuja kuondoa utumwa. Kwa hiyo alipokuwa yeye sasa anataka alipwe malipo yake, akaondoka, akawa anazuhudi, akaondoka. Sasa aliporudi, kwa sababu mbuzi au ng'ombe wanajiongeza, kwa hiyo akakuta wamejaa kwa tajiri yake. Akauliza, bwana, nimekuja nataka malipo yangu. Akamwambia, umerudi? Yeye asema, ngamia hawa hapa wa kwako, mbuzi hawa na hawa watumwa pia wamesitmari pia hawa wa kwako. Anasema wewe unanitania? Anasema ndio bwana, hivi vyote vya kwako. Sasa jamaa kwa sababu ni haki zake, wanasema hakuacha kitu. Yaani alichukua vyote, hakubakisha chochote, si vya kwake. Sasa basi chukua tano tano, basi chukua 10, hakuacha kitu. Sasa huyo jamaa roho mbaya kweli. Haya ndio matatizo ya Waislamu. Huyu jamaa alichukua sababu haki yake mwenyewe, kasema aliyokuwa anamtunzia. Ina maana isithimari imetokana na malipo yake. Sasa uadilifu kama huu, wema kama huu, ili watu kwa kipindi hiki cha Ramadhani ambacho ndio wao wanapata mafunzo ya kutosha kabisa, inatakiwa wawe nao. Yani wasiseme hii bwana, mimi ni bahati yangu imenitokea, wakati hivyo ni vitu vya watu wanastahiki wao kurudisha kwa wenyewe ili wenyewe waweze kupata hivyo vitu vyao. Kwa hiyo mtu atakapofanya haya, malipo yake Allah tabaraka wa taala anakuwa atamlipa janna. Kwa hiyo janna ndio inakuwa ndio mafikio yake, na anakuwa hana mafikio mengine zaidi ya hayo. Kwa hiyo akhira sasa Allah anasema inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma alqiyama wa yawma taqumu la shahada. Yaani siku ya kiyama hiyo ndio anapewa pia nusura. Ina maana anakengeushwa na moto, pia anaingizwa katika janna. Kwa hiyo tumuombe Allah tuwe sisi min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una.
Ahsana. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Watukufu Islam, katika masuala tuliyoelezea istithmari ya mambo yaliyokuwa mema, Allah anaeleza sifa za waumini ambazo kwazo ndio zinafanya wafikie hapo, kwamba ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa la tubtilu amalakum, kwamba mwenyewe mlioamini, kwanza aminini kitabu cha Allah tabaraka taala, alafu mumtii Allah. Kutii maanake unatii amri zake. Ina maana lazima mtu asali nguzo, lazima mtu afunge nguzo, lazima mtu atoe zaka nguzo, lazima mtu aende hija nguzo, na nguzo nyinginezo. Sasa ina maana kama hapa yeye atakuwa ameweza vizuri, maanake huyu anakuwa tayari anataa. Alafu watiu rasul, alafu pia atiiwe mtume, kwamba hizo hizo nguzo hizo mtume ndo kafundisha. Yaani mtu asifanye anavyojua yeye, akifanya yeye anavyojua yeye inakuwa hana faida yoyote. Kwa hiyo ile istithmari itakuwa imepotea. Alafu Allah akasema wala tubtilu amalakum, matendo yenu haya msiharibi. Kwa hiyo ai imtithalu awamirillah wa amri rasuli, kwamba nyinyi jimithilisheni, fanyeni matendo ya Allah na yale mtume aliyoyaamuru, alafu wala matendo yenu yale msiyabatilishe, kwa sababu mkiyabatilisha itakuwa athari katika huu ulimwengu na dunia, mtapata hasara duniani na akhera pia mtakuwa mmepata hasara. Kwa hiyo wala tubtilu amalakum bima abtala bihi haulai amalahum, kwamba msibatilishe nyinyi matendo yenu kama wale walivyobatilisha matendo yao. Kwa aya hii kukawa kumepatikana vitu vinne. Huyu Qatada akasema kwamba katika hii kubatilisha matendo ya kwanza kunakuwa minal kufri, katika ukafiri. Yaani mtu anaweza kafanya kabisa mambo ya saba al-mubiqat, anaweza akakimbia akawa mwizi, akawa mlozi, yeye mchawi, akakimbia katika vita kama inatokea, akawa wazazi wawili hawashughulikii, mpaka madhambi yote yale makubwa akawa ameyafanya. Asema hiyo minal kufri, ndio katika kubatilisha. Ya tatu asema wanifaqu, ni unafiki. Na al-kufru maana dhidi al-islam, kinyume chake. Uislamu nguzo tano zitekelezwe, na maana kama mtu atekelezi nguzo tano anaanza kuwa anazo chembe za ukafiri. Alafu pia wanasema wanifaq, na nifaqu wanasema yenyewe itakuwa dhidul imani, maana hili ni vazi la ndani, kwamba mtu awe anachosema ndio kiwe na nje, isiwe anasema kingine alafu ndani kuna kitu kingine, inakuwa hiyo si katika imani, kwamba hiyo ndio inakuwa wala tubtilu amalakum. Alafu alujubi wariya, hizi nne. Alujubi mtu kujipa kujikweza au kujipa kinyongo mwenyewe, yani kwamba yeye huwa hasikii la kwao, afanyi cha kwao, haoni watu muhimu ni wa kwao. Maanake hiyo ndio alujubi, maanake ni kujikweza. Ina maana mwingine anakuwa hawezi kumuona anafanya chochote. Pia la nne akasema arriya, mambo ya mtu kutaka kusikiwa na kutaka kuonwa. Kwa hiyo wala tubtilu amalakum, maanake katika hizi nukta nne ndio Qatada anasema weka tahadhari katika hizi sehemu nne tulizozitaja, kwamba al-kufru wan-nifaqi wal-ujubi war-riya. Ukiwa unafanya hizo basi athari yake itakuwa kubwa. Kwa hiyo kwenye riya anasema weka ikhlas. Ukiweka ikhlasi inakuwa vizuri. Kwenye al-ujubi anasema weka tawadhu, weka ule ucha Mungu, kwamba iwe kuwa na akhlaki zilizokuwa nzuri na zilizokuwa njema na watu wawe wanaweza kusifu. Kwenye nifaq anasema dhidul imani, weka imani ili itawale zile nguzo za imani ili ziweze kufanya kazi. Na kufuru pale al-kufru anasema dhidi al-islam, anasema hapa weka nguzo tano za Uislamu ili ziweze kufanya kazi, vinginevyo itakuwa ni athari katika maisha ya huyu mja, ule uchamungu wake na ile istithmari ya uchamungu ya mambo mema itakuwa haipo tena. Na Allah akasema waman yuti llaha wa rasulahu wa yakhsha llaha wa yattaqi faulaika humul faizun, kwamba mja ambaye na wenye kumtii Allah na mtume wake na kumheshimu Allah na kumwogopa, hao ndio wenye kufuzu. Sio kumwogopa mtume, kumwogopa Allah. Asema hao ndio wenye kufuzu. Kwa maana mtu akimwogopa Allah na akamtii, basi huyo akamheshimu, huyo atakuwa mtu ambaye aswada, alafu annajun min adhabi llahi alfaizuna biridwani, kwamba Anakuwa suada, mwenye cheo, na juna ameokoka, min adhabi llahi, na adhabu ya Allah, alfaizuna, amekuwa amefuzu, biridwani, katika zile radhi za Allah tabaraka wa taala. Watukufu wa Islam, hii aya ya surati Nur, waman yuti llaha wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi faulaika humul faizun, anasema huyu sahabiyu jalil, anasema imezungumzwa ya kwamba katika kipindi kile Waislamu waliokawa wako Rumi wameisikiliza hii aya, kisha akasema innaha jamaat kullama fi Taurati wal Injil. Hii aya hii, waman yattaqillah waman yuti llah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi faulaika humul faizun, anasema hii aya imekusanya Taurati na Injili iko ndani yake. Sasa maana yake Muislamu anaweza kusoma aya hii alafu asione umuhimu wowote wa kumcha Allah tabaraka taala, akaona kuna maongezi fulani hivi ya mpira mpira hivi yameongelewa, anasubiri aangalie huo mpira, yani kesho au kesho kutwa au mwezi ujao, sio yeye kuingiza katika vitendo. Yani anaweza kawa kichwa chake anambia waman yuti llaha wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi faulaika humul faizun. Sasa hau mpira huu, yani kwenye kichwa chake yeye haingizi practice yoyote. Umeona? Sasa hili linakuwa ni tatizo. Sasa wamayuti laha, yani mwenye kumtii Allah tabaraka wa taala, yani amri za Allah zote na za mtume alizoamrisha zote, fi kulli amalin, fi kulli fi'lin wa amalin, wamesema fi'li yoyote wa amali yoyote, maanake hapa wamejalia kuondoa alif na lam. Sasa wewe utafute vile vile vya kumcha Allah vili viwe vingi, yani maanake hao Bani Israeli washakupa picha kwamba wao walishafanya tawasuli kwa mambo mema, na wao pia kwenye kichwa chako wewe na mimi tuweke akiba, yani kwamba hapa tumebanwa, sasa tuweke tawasuli ya vitendo vyetu vyema. Mtu anakuwa havioni, mtu havioni kabisa, baada yake anasema labda nataka akaombewe kwa Mwamposa, havioni kabisa, havioni kabisa, yani vinakuwa vimepotea, havioni, kwa sababu ni kweli inawezekana atakuwa ana unaona. Kwa hiyo hilo ndio swala la msingi. Kwa hiyo hii aya iliyozungumzwa hapa ya kwamba waja wamche Allah tabaraka wa taala, huyu Mrumi aliposikia, unafikiri kwani aliacha kwamba dhukira anna ba'dhum bitariqati ar-Rumi, maji ya Rumi, samia hadhihi al-aya inasomwa, fa aslama, akaingia kwenye Uislamu, faqala, akasema innaha jamaati kulla ma fi at-Taurati wal Injil, imekusanya iliyomo kwenye Taurati na Injili, vitabu viwili kabisa ambavyo ni umuhimu vya dini ya Uislamu vya nabii manabii iliyopita. Sema aya moja imekusanya, baada ya yeye kuisikiliza kwa mazingatio, alafu alikuwa sio Muislamu. Sasa je, Muislamu mwenyewe anatakiwa aisikilize kwa vipi? Kwa hiyo anatakiwa aisikilize kwa hali ya juu kabisa ili aweze kufaulu katika hii dunia. Na vinginevyo kama atakuwa aisikilizi kwa ilivyopangwa, basi dunia hii atakuwa kama huyu mwanamke ambaye alishawahi kufahamika katika Maka. Kazi yake yeye alikuwa anasokota nyuzi zake, anasokota nyuzi zake, anakaa asubuhi mpaka jioni. Akishamaliza amekamilisha safi, anataka kuuza, anafunua mpaka mwisho, anaenda analala. Kesho siku ya pili hivyo hivyo, anafuma nyuzi zake, zikiwa zikaribia kuuza, anafunua. Sasa Allah ndo akawa ametoa mfano kwa watu kwamba masuala ya ahadi lazima zitekelezwe, lazima matendo lazima yafanywe na yaliyo mema, kwamba wala takunu kallati naqadhat ghazlaha min ba'di quwwa ankatha, yani msiwe kama yule mwanamama anakuwa anasokota nyuzi zake zikiwa zimekamilika, alafu akawa anazifumua. Kwa hiyo hii aya shabaha taala, ameshabihisha aya hii na viapo vya watu juu ya ahadi zao, pale wanapokuwa wanazitoa basi wazitekeleze kwa ukweli, lakini wakiwa wanazitekeleza kinyume chake itakuwa matatizo, kwa sababu ina ahda kana masula, ahadi itakuwa ni yenye kuulizwa. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tumezungumza hayo mambo matatu mambo muhimu kabisa kwamba Bani Israeli walikuwa wanafanya tawasuli na mambo mema, afu kisha sio na tukaja tukazungumzia kumtii Allah na kuto ya kuondokea matendo ya mja au kuto yabatilisha matendo ya mja. Na pia sasa tunakuja kwenye masala ya ahadi kwamba huyu mwanamama amezungumzia ahadi. Allah hapa, Allah anasema hii, hawa wanachuoni wanasema hii ni tashbihi tamthili, inatoa mfano wa kumithilisha kwa yoyote mwenye kufanya hivi matendo yake akawa anayafanya alafu baadaye anayabatilisha, ataweza akafa Akawa hana chochote. Kwa hiyo usiseme unafunga nyingi, una sala nyingi, una zaka nyingi, una sadaka nyingi. Kwa hiyo unatakiwa uangalie kwa mujibu wa huyu mwanamama jinsi alivyokuwa amepigiwa mfano wa anafanya kazi kubwa na amekaa, lakini baada yake anafumua. Kwa hiyo Allah Allah, watukufu wa Islamu, lazima tuwe makini katika matendo yetu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa aqimis salat.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta 'alaihim bimusaytir.